Zinaendelea kuelekea katika mchezo wa African Football kati ya mwenyeji Simba dhidi ya National Al Ahly, mchezo wa Ijumaa majira ya saa 12. Maandalizi yakiwa yanaendelea hapa hamasa, niko na Aggy Mrs Simba, shabiki na mwanachama klabu ya Simba. Tupige naye story, atueleze namna ambavyo anazungumziaje hamasa, lakini kubwa zaidi ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpenda michezo nambari moja Tanzania, Daktari Samia Hassan Suluhu, ambaye yeye amesema goli atanunua milioni 10 endapo Simba ataposhinda milioni 10. Tuliweke sawa, Simba ikishinda goli moja milioni 10, ikifungwa Simba haitopata chochote wala sare. Tuko na Aggy. Aggy, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Naona hamasa zinaendelea.
Yeah, tunamshukuru Mungu kwanza, tuko salama na tunaendelea na hamasa. Tunajiandaa kwenda kuweka historia kubwa ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Ni historia ambayo tunaenda kuiandika kama Simba Sports Club, kama Tanzania. Mashindano haya ambayo kwa mara ya kwanza yanaanzishwa na yanakuja kuanzia kwetu Tanzania. Sisi ndo wenyeji na sisi ufunguzi wa mashindano yanafanyikia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwetu sisi kama mashabiki ni kitu kikubwa na ni kitu cha furaha sana, na ndo maana unaona tunaendelea kuhamasishana, tunaendelea kupita mitaani, tunaendelea kuambizana kwamba tuwe sehemu ya kuweka hii historia ambayo nchi yetu inaenda kuandika, Simba inaenda kuiandika. Yeah.
100% uwanja wa Benjamin Mkapa umekamilika. Kilichobaki ni mashabiki tu wa Simba kwenda kuujaza uwanja huo, lakini pia kutakuwa na ufunguzi. Tumeona watu wakifanya mazoezi kwa ajili ya ufunguzi. Hii kwenu mnajisikiaje uwanja ukarabati na kuwa tayari kwa ajili ya huo mchezo wenu dhidi ya Al Ahly?
Kwetu ni kitu kikubwa sana, kama shabiki ni kitu kikubwa sana, na kwa kweli Simba tunaamini kwamba Simba ni brand kubwa, Simba ni timu kubwa, timu ambayo inafanya vitu vikubwa Afrika, timu ambayo iko nafasi nzuri kabisa Afrika, na leo kitu kama hiki kinakuja kutokea Benjamin Mkapa. Sisi kama wana Simba, kama mashabiki wa Simba tumejizatiti na kazi yetu ni moja tu, kuujaza uwanja wa Mkapa. Kujaza uwanja Mkapa kwa wana Simba ni kitu cha kawaida sana, lakini je, tunaujaza kwa wakati gani? Kwa historia gani ambayo inaenda kuandikwa? Kwa hiyo tunaenda kuandika historia kubwa ambayo lazima uwanja ule ujae, na sisi kwa kweli tutaenda kujaza uwanja na tutakuwa wengi wana Simba. Leo tiketi tunaona zimefika asilimia 60 ya tiketi uwanja mzima wameshanunuliwa. Hizi asilimia 40 mpaka jioni, mpaka kesho zitakuwa zimekusha kabisa, na tuna hakika kwamba uwanja kutakuwa na tiketi sold out asilimia 100, na wana Simba wengi wataenda kuwa sehemu ya historia.
Rais wa Jamhuri ya Muungano ampenda michezo nambari moja Daktari Samia Hassan Suluhu amezungumza Simba ikishinda kila goli milioni 10. Imezidi mara mbili, alikuwa ananunua goli milioni 5. Unaizungumziaje na umepokeaje taarifa hii?
Mimi kwanza nimshukuru Mama Samia.
Aggy, daktari mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan mpenda michezo nambari moja amezungumza ishu ya kuongeza hela kutoka milioni 5 mpaka milioni 10 endapo Simba atashinda mchezo huo, kila goli Mama Samia atanunua milioni 10. Umepokeaje na una nini la kumwahidi mama, lakini unazungumziaje na wachezaji wako?
Kwanza kama shabiki wa Simba nafurahishwa na mama, nafurahishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa namba moja kwenye kusapoti mpira. Tumeona alianza tangu msimu uliopita kwenye mashindano ya Champions League, kwenye mashindano ya Confederation, ya Confederation na kwenyewe alikuwa anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mama anaupenda mpira na mama pia anaupiga mwingi, na mimi nasema mama kwamba sisi kama mashabiki wa Simba mategemeo yetu ni makubwa. Kazi inayobaki uwanjani ni ya Robertinho na wachezaji wake kwenda kufanya kile ambacho kinastahili kufanya. Sisi tunachotaka ni ushindi kama wana Simba, tuende kuandika historia nzuri ambayo itaandikwa kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Historia nzuri ni ushindi, kumfunga Al Ahly ndani ya uwanja wa Mkapa, na hicho ndicho sisi mashabiki wa Simba matarajio yetu yalipo. Lakini pia niwaambie wachezaji wa Simba, niwaambie benchi la ufundi, mashabiki tuna matarajio makubwa sana, na tunaamini katika nguvu yao, tunaamini katika uchezaji wao, tunaamini msimu huu Simba imefanya usajili ambao ni bora sana, usajili mzuri, na kwenye ligi ndo timu ambayo haina draw na timu ambayo ni unbeaten, ni timu ambayo inaongoza ligi na tuko kileleni pale. Kwa hiyo naamini kwamba Ijumaa tutaenda kuweka heshima ya nchi na tutaenda kufanya kitu ambacho kinapaswa kufanya kama Watanzania. Na hii ni mechi ya taifa, hii ni mechi ya kimataifa, ni mechi ya Watanzania wote. Na Tanzania nzima, dunia nzima inatazama Benjamin William Mkapa, kitu gani ambacho kitaenda kutokea. Kwa hiyo tunawaambia wachezaji wa Simba kwamba tunatarajia kuona watapata ushindi, tunatarajia kuona ushindi mkubwa. Tunajua Ahly ni timu kubwa, tunawaheshimu sana, ni timu ambayo imetuzidi kwa kila kitu. Ni timu ambayo ina makombe mengi sana katika timu karibia zote duniani, iko katika timu ambazo yenye makombe mengi. Tunawaheshimu, lakini kwa heshima tunawaheshimu, nyumbani kwetu hatuwezi kumbakiza kwa Mkapa. Tuna ile kauli yetu ya kwamba hatoki mtu, na hicho ndicho ambacho tunaenda kufanya. Tumpe mama heshima, tuipe nchi heshima, tuipe serikali heshima kwa kutufanyia marekebisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, marekebisho makubwa ambayo imetumia mabilioni ya pesa. Kama mabilioni ya pesa yameenda, basi na sisi turudishe kwa ushindi, turudishe kwa kitu kikubwa ambacho tutaipa heshima nchi yetu na tutaipa heshima mashindano haya.
Simba hajawahi kumtoa Al Ahly kwenye mashindano, lakini pia Simba ana rekodi ya kuitoa timu ya Misri Zamalek kwenye mashindano. Kwenye mchezo huu nadhani historia ya kumtoa mwamba kutokea Misri Zamalek kwenye mashindano ya klabu bingwa itajirudia kwa kumtoa Al Ahly ambaye ni mara nyingi amekuwa mbabe kwenu kwenye hatua ya kutoana.
Nothing is impossible. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Chochote kinawezekana, na unavyojua mpira unadunda, mpira dakika 90 uwanjani. Mimi nachoamini kwamba Simba tulikuwa tukienda nje, tukienda Misri tunapigwa magoli 5, tunapigwa magoli mangapi, lakini leo tukienda kucheza na Waarabu, Waarabu wanatoka jasho haswa. Ujue kwamba tuna mabadiliko step by step, lakini msimu huu pia tuna matarajio makubwa na ukubwa wa Simba, na ili tuwe wakubwa zaidi ni kuwatoa miamba kama hao au kina Ahly, kina Wydad, kina Raja Casablanca. Unapoenda kuwatoa watu kama hawa kwenye mashindano, mimi kwamba ukubwa wako ndio unapozidi kuonekana na unapanda juu. Kwa hisia yangu au kwa moyo wangu na tamaa yangu, natamani kuona kwamba Simba inaenda kufanya kitu kikubwa, Simba inaenda kuandika historia. Simba hii ambayo haina furaha inaenda kufanya kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea. So kwa msimu huu pia na imani hiyo, tunaweza tukapata ushindi kwa Mkapa, na tukienda kwao pia tunaweza tukapata ushindi. Chochote kinawezekana kwenye mpira. Kikubwa ni kwamba nafasi tutakazozipata Benjamin William Mkapa tuzitumie kihalali kabisa na tuziconvert kwa magoli. Ukiangalia kama msimu uliopita tumecheza na Wydad kwa Mkapa, tumetengeneza nafasi nyingi sana. Zile nafasi tungeziconvert kwa magoli, manake tungeenda kwao tungemaliza mchezo na sisi tungecheza fainali, lakini tungeenda nusu fainali. Haikuwezekana kwa sababu ya zile chances tunazopata tunashindwa kuziconvert. Kwa hiyo naamini kwamba hii mechi ya Ijumaa Simba tutakuwa tumejifunza kutokana na yale makosa ambayo yamefanyika nyuma na tutapata ushindi kwa Mkapa, na then tukienda Misri tukapata ushindi. Hayo ni matarajio, hakuna mtu ambaye anatarajia kibaya, wote tunatarajia mema na tunatarajia kuona na Simba yetu ikifanya vizuri na ikifika mbali kwenye mashindano haya.
Sawa, Aggy, la mwisho, Simba hapo kwenye hamasa, lakini pia kuna mchezo mkubwa Dar es Salaam Derby kwa jinsi ambavyo wanavyoita kati ya Young African dhidi ya Azam, lakini hatusikii wala hatuoni promotion kushinda African Football. Kwa nini?
Kwanza juzi timu ya taifa ilicheza, lakini Tanzania nzima hatukuwa tunajua kama timu ya taifa inacheza, na ilikuwa inacheza mchezo wa kirafiki, mchezo mkubwa, lakini hatukujua kama timu ya taifa inacheza. Kwa nini? Kwa sababu klabu kubwa, timu kubwa, Simba ikishikilia jambo lake hakuna mtu anaweza akajipenyeza jambo lake likajulikana, kwa sababu Simba ni brand kubwa, ni timu ambayo inatazamwa duniani, ni timu ambayo inapewa kipaumbele, na haya mashindano ya FL ni mashindano ya dunia nzima, ni mashindano ya Afrika. Kwa hiyo huwezi ukaanzisha jambo lako likafika mbali, haliwezi kufika mbali. Ndio maana unaona vitu vyao haviendi. Mimi niwaambie tu kama Watanzania wangeipa heshima haya mashindano, wangekuwa supporter wa haya mashindano, kwa sababu you never know, kesho inaweza kawa yeye, kesho kutwa inaweza kawa yeye. Kwa nini wanajaribu kufifisha hiki kitu na ni jambo la kitaifa? Unaona serikali Hela, uwekezaji mkubwa umefanyika.
Mmewambia iwahusu, mmewambia iwahusu.
Sawa, waendelee kufanya, lakini hicho ambacho ataenda kufanya hakitakuwa na nguvu, kwa sababu kila Mtanzania macho yake, kila Mtanzania anatamani kuona nini kinatokea Benjamin William Mkapa, kwa sababu vitakavyotokea pale ni vile ambavyo tunavionaga kombe la dunia. Tunaonaga vitu vikubwa kwenye kombe la dunia, maandalizi makubwa kwenye mashindano makubwa. Sasa Mtanzania gani au mpenda soka gani ambaye ataenda kwenye mechi ya kirafiki ambayo ni ya Yanga na Azam? Kila mtu anataka kujua Benjamin Mkapa kuna nini. Yeah.
Bwana Aggy, niseme asante kwa time yako.
Asante sana.